Tuko katika mchakato wa kutengeneza dira mpya ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Tunatekeleza dira ya mwaka 2025 ambayo inakaribia kukamilika miaka miwili ijayo, lakini katika maandalizi ya dira mpya tunaandaa pia nyenzo zitakazotuwezesha sisi kama taifa kuweza kufikia malengo yetu ya ukuaji wa uchumi, kuleta maisha bora kwa Watanzania na kufikia yale matamanio yetu ya maendeleo. Sasa mojawapo ya nyenzo kubwa ambazo zinatumika katika usimamizi wa uchumi ni hii tool inayoitwa Macroeconomic Policy Framework, ambayo ni mfumo au ni utaratibu wa unaotoa mwelekeo wa sera za uchumi jumla. Na kama mnavyofahamu, uchumi unaundwa na sekta mbalimbali. Zote hizi kwa pamoja zinatakiwa zinapotekeleza mipango yao, basi hiyo mipango ijielekeze katika ukuaji wa uchumi. Kwa mfano, tunataka uchumi wetu ukue kwa 10%. Ili tuweze kufikia hapo, lazima sekta za uchumi zikue kwa 10% au zaidi. Ikiwa zitakuwa kwa asilimia chini ya hapo, ina maana hatutafikia hilo lengo. Kwa hivyo hii ni kama vile mwongozo hivi ambao utaisaidia sasa nchi yetu na sekta zote ziweze kusimamia uchumi vizuri. Na hii itasaidia pia katika kutengeneza sera zingine ndogo ndogo, kwa mfano sera za kibajeti, sera za usimamizi wa fedha, lakini hata sera za viwanda, industrial policies. Zote hizi zitategemea sana uimara wa economic policy framework katika kuendeleza shughuli zetu za kiuchumi. Kwa hiyo leo tumezindua timu ya wataalamu wa washauri wa Tanzania ambao watafanya kazi ya kutengeneza hiyo framework kwa kipindi cha miezi 3 ijayo. Itakapofika mwanzoni mwa mwaka ujao wa fedha, tutakuwa na framework ambayo sasa itatumika katika kutoa mwongozo wa namna ambavyo shughuli zetu za kiuchumi zitaendeshwa hapa nchini. Vipaumbele vyetu ni yale maeneo ambayo yatasaidia ukuaji wa uchumi wa haraka. Kwa hivyo tutakwenda katika sekta ambazo zitachagiza ukuaji wa uchumi kwa haraka. Maana yake ni kwamba uchumi wetu unakuwa, lakini kasi yake ya ukuaji haijaweza kutusaidia kuondoa umaskini kwa kadri ambavyo tunataka. Kwa hivyo hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni maeneo au ni vipaumbele ambavyo vitawashirikisha Watanzania wengi zaidi katika shughuli za kiuchumi. Kiingereza tunasema inclusive, yani kwamba tusiwe na sekta zile ambazo wanashiriki wachache. Tunataka sekta zile ambazo zitashirikisha watu wengi. Watu ndio rasilimali kubwa sana ya nchi yetu. Watu sio tu kuwa na idadi kubwa ya watu, lakini uwe na watu wenye afya njema. Kwa hivyo tutashughulikia mambo ya nutrition, lishe. Tutashughulikia elimu kwa maana ya kwamba watu wetu wapate elimu, sio tu elimu ya kugraduate chuo kikuu, lakini wapate pia na elimu zitakazowezesha kufanya shughuli za kitaalamu. Kwa hivyo kutakuwa na msisitizo mkubwa sana kwenye vyuo vya VETA na ufundi stadi, ili kuhakikisha kwamba sio tu watu wanakuwa general, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zile za kitaalamu na hasa zile ambazo zinahitaji ufundi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tutawekea mkazo au yatakuwa vipaumbele katika mipango yetu inayokuja, ili kuhakikisha kwamba hayo maendeleo tunayoyataka yanakuwa ya watu na sio ya vitu kama ambavyo tumekuwa tukikumbushana.
Sisi kama Oxford Policy Management, kazi yetu kubwa ni kushauri ili taifa liwe na sera nzuri ambazo zitasaidia watu kutoka kwenye umaskini kwa wingi. Kama mnavyofahamu kwamba wakati Vision 2025, yani hii vision iliyoisha inaanza, tulikuwa na asilimia karibu 85 ya Watanzania walikuwa maskini. Miaka 25 iliyoisha, serikali kwa kupitia wadau wake mbalimbali wamefanya kazi nzuri na idadi ya watu maskini imepungua. Sasa hivi tuna watu kama asilimia 30 tu. Lakini ambacho kina worry ni kwamba idadi ya watu maskini inapungua, lakini sio kwa kuongezeka, inapungua kwa kupungua. Kwa hivyo ni jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya na kuboresha sera za uchumi ili watu wengi zaidi waweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini na uchumi uweze kukua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.